And here we are, lifting our hands to you.
Mwanafunzi huwa anajisomea neno la Mungu, na kujisomea Biblia ni rahisi, lakini inahitaji discipline.
Here we are, giving you thanks for all you
Kwa nini ujisomee neno la Bwana?
as we pray
Kwa sababu ukisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia hekima, hekima ya maisha, hekima ya kuokoka, na tena maisha yako utakuta ya kwamba yanabadilika.
and worship your holy name. You are here,
The word of God is sweet as honey.
dwelling within our praise.
Hatutumikii Mungu ambaye ni kipofu, tunatumikia Mungu ambaye anaona.
For every answered
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba dunia hii ni ya Bwana na watu wote na vitu zote ambazo ziko ndani ni mali yake.
for always being, for love that hears us when we
Na kwa hivyo he is concerned na affairs za ulimwengu huu.
for arms that lift us when we call.
Anajua mambo yote ambayo yanatendeka. You can pray about anything you want at any time, at any place.
Oh, you have always
Mungu huwa anasikiliza maombi yako.
right beside leading us
Hapo ndio nguvu ya Mkristo iko. Ukinyamazishwa kwenye maombi, ujue umekwisha wewe. Hata kama unasema nimeokoka, endelea kuomba, Mungu ataendelea kusikiliza. Ukinyamaza, Mungu naye atakosa kitu ya kujibu ama kitu ya kusikiliza.
because of you. And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy,
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya kutegea mahali pale. Asante kwa sababu ya kuwa na wakati wa kulisikiza neno la Mungu.
dwelling within
Nataka kukuahidi kubarikiwa, nataka kukuahidi kuinuliwa, nataka kukuahidi kupata tumaini kupitia neno la Mungu.
for days we cannot see,
Neno la Mungu liko na nguvu la kubadilisha kila hali katika maisha ya mwanadamu.
for all that's yet to be,
Ubarikiwe sana katika jina la Yesu.
the trials we may have to face, when we'll be leaning on your grace, oh yes, it will be your strength.
Amen.
Sasa tukiwa katika hii dunia, ili niingie katika somo la leo, ni kama tuko Babylon. Wana Waisraeli, Mungu aliwaambia wakiingia wataenda Babylon, na akawaambia huko Babylon watakaa miaka 70, alafu akuje awatoe kwenye utumwa. Hii dunia ni kama hali hiyo, tuko katika utumwa za aina nyingi, utumwa za magonjwa, maybe umaskini, maybe tuna ukosefu hapa na pale, kuna mambo hatuelewi. Hiyo condition ndio Waisraeli walikuwa ndani yake when they were in Babylon 70 years. Katika Zaburi ya 90 Bible inasema, kwa sababu leo nataka kuongea habari ya living in the blessing of God, kukaa katika baraka ya Bwana. Itakuwa somo letu, living in the blessing of God. Psalms 90 inasema ya kwamba Mungu anapatia mwanadamu miaka 70, na tena ukiwa na nguvu anakupatia 80. He's talking about life here on earth. Anaongea habari ya maisha hapa duniani. Kwa hivyo kuna kukaa hapa duniani na kuna baraka ambazo Mungu anataka tuwe nazo tukiwa hapa duniani. Amen. It's not an optional. Imagine wako Babylon, wametekwa mateka, wameshikwa na mfalme mbaya, lakini Mungu anawaahidi baraka. Na mimi nataka kuambia kwamba Mungu ametuahidi baraka. Lazima ubarikiwe katika jina la Yesu. Hauwezi kutii Mungu, hauwezi kutembea ndani yake ya kuacha hivyo. Ukitembea na Bwana anaachilia baraka fulani za ulimwengu huu. Already tuko na Yesu, ametuokoa. We are the candidates of heaven, tutaenda mbinguni. The devil can do nothing about it. Mimi ni mtoto wa Mungu na wewe ni mtoto wa Mungu, lakini kuna vitu zetu ambazo shetani huwa anatufunga macho tusizione ili tukose kutumika vizuri. Leo nitakufungua macho katika jina la Yesu. Nikuonesha kwamba kuna baraka zako. Jeremiah 29, angalia mstari wa 5. Jeremiah 29 and verse 5. Here's what the Bible says. Na wako Babylon akasema, build houses, dwell in them. Nataka kukuonesha baraka nne ambazo ziko pale, ambazo ni za watoto wa Mungu.
Wakiwa tu Babylon, wamekamatwa wako kwa mateka, Mungu anawaambia mujenge nyumba na muishi kwenye hiyo nyumba. Baraka ya kwanza ni nyumba. Hata ndege zinajaribu kujenga nyumba. Natangaza ya kwamba watu wa Mungu lazima wajenge nyumba katika jina la Yesu Kristo. Na sio tu kujenga nyumba, Biblia inasema na muishi ndani ya hizo nyumba. Unajua wakati mwingine tukiongea baraka za hapa, watu wanafikiria ni na huko na huko baada ya hapa. Mimi kuna wakati tumeenda tukahubiriwa na bishop wetu miaka ya 2000 hapo, wakati tumeanza huduma, na alituhubiria tukiwa pastors kama 60 hivi, na akatuambia hivi, next time tukija mkutano next year, sikumbuki ilikuwa mwaka gani, kila mmoja wenu hapa mtakuwa na Great Wall. Mnajua, mnakumbuka Great Wall TV? Hey, mimi nilijishika hapa. Akasema guy, mimi Great Wall nitoe TV wapi? Kuna wakati maneno inazungumzwa, lakini lazima uamini katika jina la Yesu. Kuna hata kama uko kijana, hata kama uko mama, hata kama hauna pesa saa hii, amini kuna nyumba yako mahali na una uwezo ndani yako ya kujenga. Na sio kujenga peke yake, kukaa kwenye hiyo nyumba. Kuna tofauti. Mimi nimeona watu ambao wamejenga lakini hawaishi kwa hizo nyumba, wanafukuzwa na mashetani, wengine wanafukuzwa na mikora, wengine tu wakati amemaliza kujenga nyumba ndipo anapumzika, anakufa. Lazima tujenge nyumba na tukae ndani yake katika jina la Yesu. Na imagine anasema Babylon, Babylon, mahali wametekwa mateka, mahali wamekamatwa, mahali hawana uwezo mkubwa. Dunia hii inaweza kukaa mbaya, lakini kuna baraka za watu wa Mungu. There are blessings that are entitled to us. Na moja yake ni nyumba. Na sio tu kujenga, ni ujenge na ukae hapo miaka ile uenjoy. Ukiangalia hizi vitu, na ni watu ambao wametekwa mateka, wako nje, hawako kwao, na sisi tuko ndani ya Kristo. Jambo la pili limeandikwa hapa. Look at this. And plant gardens and eat the fruit of them. Na muwe na shamba. Jambo la pili ni kashamba. At least a farm. Uwe na kashamba mahali, hata kama ni quarter acre, hata kama ni ka eighth acre, it doesn't matter, lakini kuna baraka ya shamba. Na hiyo shamba iwe na miti ya matunda. Kashamba na kashamba hiyo kawe na matunda ambazo unaweza kula. Zinaitwa blessings. Kwani utajenga nyumba wapi mpendwa? Utajenga kwa wenyewe? Unastahili ujenge kwako. Haya. Naongea saa hii kuna mtu anasema haingii, lakini wacha ingie. Andika mahali tu na siku hii utaikumbuka katika jina la Yesu. Kabla uondoke, alisema mtakaa Babylon na nitakuja kuwatoa huko. Meaning after maisha haya tutaondoka twende mbinguni. Mbinguni ndiyo nyumbani milele na milele tutakaa huko. Lakini kabla ya hapo akawaahidi hizi baraka, akasema mjenge nyumba na mkae ndani yake, mnunue mashamba na mlime hiyo mashamba, mpande miti ya matunda na mkule. Wewe kama kuna kashamba uko nayo, ni vizuri jameni, ni vizuri ukule matunda yake. You need yourself to eat. Kula. Unapanda maharagwe unakula kwanza. Bible inasema hivyo ati mkulima ndio wa kwanza kukula nini? Matunda ya shamba yake. Mungu anaheshimu hiyo ya kwamba ukifanya kazi yoyote ilete mazao. Ilete mazao kwako. Hallelujah. Look at the other verse. Inasemaje mstari wa 6? Take ye wives and beget sons and daughters, and take wives for your sons, and give your daughters to husbands, that they may bear sons and daughters, that you may be increased therein and not diminished. Baraka ya familia. Number 3, blessing ya family. Familia, baraka ya jamii. Mke na husband. Kaa vizuri kwenye familia yako. Familia ni baraka kubwa sana. Kuna watu mnadharau jamii. Unashindwa ni kitu gani nafanyaga hapa. Lakini Bible inasema hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Wako katika utumwa, lakini anasema muwe na wake na muwe na watoto na muwe na bwana, muzaane. Haleluya. Mpaka uitwe shosho na uitwe na shosho mara mbili ama guka. Hii ni siku gani itafika? Itafika ukiwa hapa duniani. Wale wataamini wataiona na watapokea katika jina la Yesu. I am speaking a blessing in your life in Jesus name. Mungu hajatuita hapa atulaani. Mungu hajatuokoa tukule shida. Kuna wakati nabii mmoja alitoa unabii kanisani na nikashangaa sana. Akasema, Bwana kwa nini unanifinyilia? Kwa nini Bwana unanitesa? Ngai agutese. Mungu hajatuita atutese. Mungu ametuita for a blessing.
Ametuita atubariki. Hajatuita kwa ufalme wake tuchekelewe na ulimwengu. Ati kila wakati Mkristo anatembea akisema, woi, tumeona baya kwa sababu ya kufuata Yesu. No, we are blessed in Jesus Christ. Ndani ya Kristo Yesu kuna baraka zetu. Na lazima watu waone baraka zetu tukiwa hapa duniani. Wacha zile za heaven, zile tunagojeaga. Hapa duniani watu waone watu wanaobarikiwa. Baraka ya familia. Naomba watu wengine hapa mclaim hiyo baraka leo. Sema my family will be well. Maybe unataka kwa familia ambayo imegongana, familia ambayo kuna matension, familia ambayo unasikia yenyewe it is not good to be here. Lakini hii ni baraka ambayo Mungu anatupatia. Muwe na watoto na wake na waume ambao mnapendana na kuzaana na kuongezeka. Nazungumza familia ambayo iko na shida hapa ipone katika jina la Yesu. Kama kuna familia ambayo iko na uchungu, may you receive your healing in Jesus name. Pokea uponyaji. Hata kama ulitoka nyumbani ukiteswa, hata kama ulitoroka nyumbani, hata kama hujui watu wenyu, pona katika jina la Yesu. Hii ni baraka ambayo Bwana anatupatia. Unaona watoto wako na watoto watoto wako, unaitwa blessed. Kuna baraka nyingine imeandikwa pale, alafu nitakuonesha mambo mawili matatu pale. Na ninapoangalia Bible sioni ikiwa na plural blessings, haina plural, iko na singular. Kwa mfano Proverbs 10 verse 22 inasema the blessing, the blessing. Yaani hiyo neno baraka liko na kila kitu. Nikisema barikiwa, unastahili uone mke. Barikiwa uone watoto. Barikiwa uone fedha, uone nyumba, barikiwa. Hiyo neno baraka liko na kila kitu. Angalia mstari ambao unafuata unasema, and seek the peace of the city whither I have caused you to be carried away captives, and pray unto the Lord for it, for in the peace thereof you shall have peace. Baraka ya nne ambayo imeandikwa pale ni baraka ya amani. Hallelujah. Blessings of peace. Amani kwenye mji, amani kanisani, amani kwenye familia, amani hapa Murang'a. Unaomba amani. Unajua kuna watu mnakaa unafikiria kwamba if amani kama haikujalishi, yani haijalishi kama kuna amani ama hakuna. Nilipohamia area hii ya Majoice, kuna mtu aliniambia, "Oi Bishop wapi? Pastor umeenda wapi? Wapi huko umeamua kukaa?" Nikawamwambia nitakuwa ninaombea amani area hiyo. Na usiku huwa ninaamka nasema amani. Na kumebadilika katika jina la Yesu. Unaweza kukaa hata Mathare, unaweza kukaa Korogocho, unaweza kukaa anywhere, lakini wewe ndio umebeba baraka. Sasa mwingine anahamia Ruda, anahamia Sports Club, sitahama, nitakaa hapo. Na hiyo area tuibadilishe katika jina la Yesu. Inabadilishwa kwa mtu ambaye amebeba amani. Si lazima nikae karibu na police station. Hapana, nitaomba amani. Mungu ako kila mahali. Haleluya. Mukuyu lazima ibarikiwe katika jina la Yesu. Na hiyo ndiyo maneno nimezungumza kila wakati nikisimama hapa. Wakati nilikuja Mukuyu nilikuwa naangalia watu, naona vile watu wanakaa, naona vile watu wamevaa, naona vile watu wanatembea, naona vile wamama nasema hawa watu lazima wabarikiwe. Na nimeona watu wamebarikiwa. Watu wako sawa katika jina la Yesu. Ni kuomba amani ya area ile unaenda. Hii area wakati tumekuja kujenga church hapa, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kushikwa na wasiwasi. Wasiwasi kanishika, karibu nipeane mahali hapa. Hata nilikuwa karibu kubadilishana na mtu mwingine kwa sababu unashikwa na wasiwasi. Kumbe ukiombea mahali, amani ya hiyo mahali inakuwa ni amani yako. Praise God. Hata familia ukiona haina peace, what you do ni kusema mimi nimebarikiwa na amani ya Mungu. Nyumba hii lazima iwe na amani. Usiogope jambo lolote. Jiite mbarikiwa na utaona baraka za Mungu. Lakini ukijiona vingine, hata kama tuko katika utumwa, lazima ujione, uone ukibadilisha kitu fulani. You have to see yourself changing. The blessings of peace. Mahali unafanya kazi, kama kuna mtu anakuangalia vibaya, unaingia hapo asubuhi unasema mimi ni mtu wa amani. Unaingia hapo unasema mimi ni mtu wa amani. Kama kuna mtu anakuingilia hapo kwa ploti, hii kuingiliana tu ya watu kuingiliana, unasema mimi ni mtu wa amani. Na Bible inasema ukiwa wewe unatembea na Mungu, hata maadui wako atawafanya wawe marafiki zako. Praise God. Kwa sababu wewe ni mtu uliyebarikiwa. Sema muombe kuwe na amani, na amani ya mji hiyo ikija hata nyinyi mtakuwa. Anazungumzia watu walio Babylon, watu ambao wamefungwa, wamekamatwa na mfalme mwingine na wako katika mateka yake. Dunia hii inaweza kuwa sio yetu, lakini katika dunia hii tutabarikiwa, maana tuko na a covenant.
Tuko na agano la baraka pamoja na Mungu wetu. Ningependa urudi katika Deuteronomy mahali mlango wa 20, ni kuonyesha hiyo maneno imerudiwa ili muone vile ilivyo ya muhimu. Deuteronomy 20. Sema hivi, Deuteronomy chapter 20 and verse 5. Sasa hawa watu walikuwa wanachaguliwa, watu wako na miaka 20 kwenda juu waende kwenye vita. Imagine 20 years and above. Na Musa akazungumziwa na Mungu maneno hii. Nataka muone vile Mungu anaheshimu baraka. Mungu akaweka hii maneno, akapatia ofisa kiongozi wa jeshi maneno haya, akasema, and the officer shall speak unto the people saying, what man is there that has built a new house and has not dedicated it? Let him go and return to his house, lest he die in the battle and another man dedicate it. Ati umemaliza tu kujenga nyumba alafu unataka kwenda kwa vita. Mungu akasema wasiende kwenye vita, waende wadedicate nyumba yao, kwa sababu Mungu anataka ujenge nyumba na ukae. Rudi nyumbani. Mungu anataka kupiganiwa, Mungu anataka jeshi, lakini anasema mtu yule ambaye amejenga tu nyumba hivi juzi na hajaingia arudi nyumbani. Go back home, ili usikufe huko kwa vita kama haujaingia kwa nyumba yako. Natangazia mtu hapa, hautakufa kwenye vita ya ulimwengu huu kabla haujaingia katika nyumba yako. Na hiyo ni mapenzi ya Mungu. Look at the other verse. Inasema namna gani? And what man, verse 6, has planted a vineyard. Unaona kashamba? And has not eaten of its fruit. Let him also go and return to his house, lest he die in the battle and another man eat of it. Ati wewe sasa ameona umetengeneza kashamba vizuri na umekalima na haujakula matunda. Anasema wewe usiende kwenye vita. Wewe rudi nyumbani kwanza ukakule. Mungu anapenda ukifanya kazi ukule. Jasho yako ukulie. Haleluya. Unajua watu wengine mnakaa hapa duniani, especially hii lugha yetu ya Kikuyu wanashangaza watu. Unaangalia mtu hivi anakaa ni kama hana kitu. Kujikausha. Uko na kitu kwa mfuko lakini unakaa ni kama hutaki kukula. Lazima ukipanda kitu ukule katika jina la Yesu. Mungu anataka ukilima ukule. Haleluya. Usiende hata kwenye vita, anasema hata usiende kunipigania, go back home. Na huyo mwingine ni nani anazungumziwa hapo? What man is there that has betrothed a wife? Sasa hii ni mzuri. And has not taken her. Let him go back to his house, lest he die in the battle and another man take her. Kuna kasichana uliuliza, kuna mke uko na yeye, na ati unataka kwenda kwenye vita. Mungu anasema kabla hujaenda kwenye hiyo vita na ulikuwa umeuliza msichana, enda umuoe, umweke kwa nyumba yako, ili usikufie huko na mtu mwingine achukue wife yako. Imagine hata Mungu anajua watu wako na wife. Ati usiende ukufie huko, unaweza kugongwa huko na umewacha mke mdogo, a young wife. Anasema go back home. Maana Mungu anapenda familia. Kama wewe haupendi familia, hukai kama baba wetu wa mbinguni. Baba wa mbinguni anapenda family. Sema enda nyumbani, ndio umeuliza kasichana, unaweza ukaoa, enda nyumbani. Haleluya. Hebu niongee kidogo hapa kabla niwapatie sababu tatu kwa nini Mungu anatubariki, vile unaweza kutransfer wealth. Unajua ni vizuri uanze kufikiria hizi baraka zitatoka wapi. Hebu angalia mtu kama Abraham in Genesis 12 verse 10 inasema nini kuhusu Abraham? Inasema he went and there was a famine in the land and Abraham went down into Egypt. Nataka mnoti hiyo. Wakati wa njaa na Abraham ameteremka Misri. Misri si mahali pazuri. Misri ni duniani. Nataka kukupatia wisdom hapa. Genesis 13 mlango ambao uko mbele. Nataka uangalie verse 1 and 2. And Abraham went up out of Egypt, he and his wife, and all that he had, and Lot went with him into the south. Verse 2. And Abraham was very rich in cattle, in silver and in gold. Ameenda Egypt akateremka akiwa na njaa, lakini huko Egypt akabarikiwa. Wacha nikwambie, unaweza barikiwa katika dunia hii. Hii dunia unaweza kuwa tajiri. Alipopanda sasa kurudi, Bible inasema alikuwa na watumishi, alikuwa na dhahabu, alikuwa na mali nyingi sana. Let me tell you a secret, kanisa. Ulimwengu huu tunakaa ni mahali petu pa kuvuna katika jina la Yesu. Ni mahali petu pa kuvuna. Unakaa na watu na wakati mwingine nisemi ya kwamba ufukuze watu wote, lakini ukiona mahali huko kwa soko inawafundisha kitu ambao ni dangerous, ni vizuri.
Na ni imani. Ukiona mahali kwa soko kuna watu wamekuzunguka, ndio umeweka tuguo twako na mwingine ameanza kuweka kama hizo. Wakati mwingine waambie wakuondokee. Unasema area hii ni ya nani? Ni yangu katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu duniani ni mahali petu pa kuvuna. Abraham anaenda chini Egypt kwa sababu ako na njaa, lakini huko anabarikiwa sana. Anatoka na camels, anatoka na dhahabu, anatoka na vitu nyingi. Ninaomba ya kwamba kama unafanya biashara ikukubali katika jina la Yesu. Na hakuna competitors, hakuna mtu atasimama mbele yako akushinde. Hata kama umeajiriwa kazi, wanastahili waseme this is the best worker. Kama unaenda na matatu, kama uko na motorbike, kama uko na taxi, whatever business you do, watu wanastahili wewe wanakimbizana pale ili uvune. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Amen. Tumia nguvu ya Mungu vizuri utajirike katika jina la Yesu. Ukiambiliwa contract ya kufanya kazi mahali fulani, unastahili unakimbia kwa madhabahu unasema that is mine in Jesus name. Hata wakija watu wengine ambao wako na nguvu na wanahongana, unakuta ya kwamba unakula hiyo tenda. Watu wa Mungu wanastahili kujua katika ulimwengu ni mahali petu pa kuvuna. Niliajiriwa na Muhindi. I think I have given you this testimony. Na huyu Muhindi haungeomba ruhusa upewe. Kwa hivyo mimi nilijua. So wakati tulianza fellowship, mama ako hapa ni mshuhuda. Nikaanza fellowship. Tukaanza fellowship, tukawa tunaimba, tunahubiria watu hapo nje ya industry. Sasa mimi kwa sababu ya kujielewa, na sikuwa najua sana mambo ya Mungu, nilikuwa namwambia mimi naenda conference one week. Conference ya kanisa yetu ilikuwa August. August wiki ya pili tulikuwa na conference. Na nilikuwa najua, namwambia lazima, namwambia Januari I must go. Ananiambia na wewe ukienda, kuna wakati aliniambia usirudi hapa. Wakati mwingine akaniambia nitakata mshahara yako. Nikamwambia ni sawa. Ni sawa. Kile unataka wacha niende conference, kile wewe unataka kufanya ufanye. Ni mwaigua wĩtĩkio ũcio. Nikirudi hakuna kukatwa mshahara na position yangu hakuna mtu mwingine ameiendea. Kwa nini? Kwa sababu unaenda chini ukiwa na njaa. Ukirudi kwa dunia kule unavuna katika jina la Yesu. Si kukatwa. Kwani nimeenda kutumikia shetani? Si nimeenda kutumikia Mungu? Kwani nimeenda biashara zangu? Hapana, nimeenda kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Lazima uwe na hiyo imani ya kwamba mahali unafanya kazi wewe hauna competitor. Hallelujah. Hakuna mtu mnashindana na yeye. Unastahili useme I am the best in this area. Na unabarikiwa kweli kweli katika jina la Yesu. Kama unafanya kazi ya mikono, kama wewe ni fundi, kama ni nini, unajiweka vizuri, unasema mimi ni mbarikiwa, I am blessed. Na unatembea kama mtu ako blessed. Angalia mtoto wake Isaac. Genesis 26 is another example. Angalia mstari wa kwanza. Na yeye anateremka, anaenda wapi? Bible inasema and there was famine in the land beside the first famine that was in the days of Abraham. Sasa hii ni wakati wa njaa. What happened? And Isaac went unto Abimelech, king of the Philistines, unto Gerar. Na yeye akaenda kwa Wafilisti. Huyu ameenda kwa Wamisri, mtoto wake ameenda kwa Wafilisti. Watu ambao hawana covenant na Mungu hata kidogo. Amen. Ameenda kwao, njaa iko, lakini wale watu kuna vitu wako nazo. Na Mungu akamuelekeza huko. Angalia mstari wa 12. Then Isaac sowed in that land and received in the same year 100-fold, and the Lord blessed him. Nataka kuteremka verse 14 ili muone. For he had possessions of flocks and possessions of herds and great store of servants, and the Philistines envied him. Baka nini ikafanyika? 16. And Abimelech said unto Isaac, go from us, for thou art much mightier than we. Ameenda kwa Wafilisti, akapanda huko kwa wenyewe, kwa maadui, akavuna mara 100, akaongezeka na wanyama, akaongezeka na watumishi, mpaka Wafilisti wakamuonea wivu. Wakasema no, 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 wewe ni mkubwa kuliko sisi. Mpaka mfalme anatokea. Kwa mtu ambaye alitoka kwao na njaa, mfalme anatokea, anamfukuza kwenye hiyo area. May that be your portion in Jesus' name. I'm speaking a blessing in your life in Jesus' name. Usiende chini, lakini inuka. Inuka katika jina la Yesu. Wacha watu waseme uko na kamuti. Wacha watu waseme uko na uchawi. Wacha watu waseme wewe ni unajifanya. Lakini ni baraka za Bwana. Zinaongeza, zinabariki na kuongezea utajiri, lakini haziongezi huzuni. Proverbs 10 verse 22. Na hiyo ndio naona mimi wakati mwingine ninaona yenyewe ni vizuri mnaachilia watu wa Mungu wasonge mbele. Ukiona mshirika anasonga mbele, usianze kusema ameringa.
Ni kubarikiwa na Mungu. Tutiane moyo jameni. Zamani tungeona mtu amebarikiwa tunasema ameanza kwenda kwa shetani. Shetani ako na kitu yake. Hana kitu. Tukubali na tufungue macho. Mtu mwingine akibarikiwa sema hata mimi nitafika hiyo level. Hata mimi nitaona hiyo baraka. Na Mungu ni mwaminifu, tukijielewa ako na baraka zetu. Haya, huyu mwingine ni Jacob. Habari yake mnaijua hiyo, nitahitaji tu. Jacob ameenda kwa Laban. Uko bali, ni watu wa bali. Genesis 30. Kisoma kutoka verse 25 mpaka 31. Sitasoma hizo scriptures maana ni nyingi na sitaki upotelee hapo. Tena uruke Genesis 31 mistari ya 6 hadi ya 9. Nasema hivyo tu kwa haraka ili uone ameenda huko. Kijana huyu ameenda bila kitu. Huyu aniko yake anajaribu kumbadilishia vitu zake mara ngapi? Mara nyingi sana, 7 times. Lakini mtu aliyebarikiwa amebarikiwa. Ni vizuri ufungue macho yako ujue Mungu anataka tuvune. Tuvune vitu. Na nitawaambia kwa sababu kwa nini Mungu atupatie baraka tuishi ndani yake, living in the blessing of God. Why? Mungu anatupatia hizi vitu, number 1, to enjoy. 1 Timothy verse 17. Because verse 17. 1 Timothy chapter 6 verse 17. Nasema ya kwamba command those who are rich in this present not to be haunted. Hiyo ni usiwe na kiburi, not to trust, na usiweke tumaini yako kwa hizo vitu, but to the living God. Weka tumaini yako. Ukiwa tajiri, endelea kuweka tumaini yako ndani ya Mungu. Who gives us, nataka muangalie hiyo phrase, who gives us richly all things to enjoy. All things. Mungu anatubariki kwa wingi, anatupatia vitu nyingi tuweze kuenjoy. Amen. Kuenjoy ni ukitaka nguo unaenda, unastahili ukiona kitu naitaka unainunua katika jina la Yesu, so that you can enjoy. Wamama, hii habari ya kununua nyama ya shilingi 20, wewe nunua nyama watu wakule wasikie wamekula nyama. Hakuna nini tunatega panya. Mimi siwaingili, lakini nasema if you are blessed, unakaa kama mtu aliye barikiwa. Utazikwa na vitu. Enjoy life. Ukiona nguo nzuri 6,000, 7,000, buy. Nunua katika jina la Yesu na uivae. Jambo la pili ni ukutane na mahitaji ya nani? Ya Mungu. Mungu ako na expectations. Na expectations za Mungu ni ngapi? Wacha nikupatie expectation tatu. Kuna kitu Mungu ana expect. Akikubariki anataka kitu cha kwanza, thanksgiving from you. Shukurani. Wafilipi 4:12 na 13. He wants you to give thanks in prosperity. Amen. Katika ukiwa na mali unasema thank you Lord for blessing me. Thank you for my house. Thank you for my children. Thank you for my wife. Thank you for my business. Unakuwa na shukurani. Number 2, expectation ya Mungu katika habari ya yeye kukubariki, anataka worship. Worship. Ukienda katika Deuteronomy chapter 8, utaona Waisraeli wakisukumwa sana na Mungu. Anasema nikiwabariki, mkienda katika hiyo nchi, mkule na mshibe, msinisahau. Msisahau, kuanzia mstari wa 10, msisahau jina langu. Uende hivyo usome mpaka mstari wa 20. Usisahau jina langu, msiinamie miungu mingine. Shida ya watu wakipatiwa utajiri wanakuwa na shida. Baraka ikija wanaabudu hizo vitu. Unapewa gari, sasa unafanya gari kitu kubwa kuliko Mungu, sasa kuliko ibada. Haleluya. Mimi nilikuwa na mi gari haiwezi kunisumbua nisikose kuja ibada. Nikiona inanisumbua napanda duthi ama naenda mguu. Service ya Mungu ni important kuliko gari. Ati niko garage, nauliza pia Julius, endelea na lunch wa Julius. Mimi niko garage. Nikifanya nini? Garage, nikalishe gari garage na watu wanaendelea na ibada kanisani. It can't happen. Sababu sijaanza na gari, nimeanza na Mungu. Abudu Mungu katika utajiri. Expectation ya Mungu ingine ni gani? Is to give. Give to extend. That is number 3, eh? Give. Makusudi ya Mungu nimeongea mawili. Meet God's expression of thanksgiving and worship. Alafu number 3 thing, kila Mungu anatupatia utajiri kwa nini? Ili tupeane iweza. Nitamalizia hapo kwa sababu siwezi kuongea mambo yote. Give to extend the kingdom of God. Peana tu. Mungu anakupatia vitu, zigawe ili ufalme wa Mungu upate kuendelea.
1 Corinthians 16 verse 2 na tena Matthew 6:33, seek ye first the kingdom. Hallelujah. Mungu anataka akikupatia vitu ufalme wake usonge mbele. Imagine sasa ati nipewe helicopter ama nipewe gari. Sasa nikipewa gari nasema okay, mnaendeleaje? Napigia niseme minister mmoja anahubiri, namwambia mnaendeleaje? Ninaona kulingana na vile mawingu ilivyo, helicopter hii haiwezi kuruka. Kuna mtu mwingine aliongea hivi, haiwezi kuruka, kwa hivyo endeleeni na ibada, nitawaona kwa Skype. Hiyo inaitwa madness. Chochote Mungu atakupatia, wacha kifanye kazi yake. Hiyo mambo ya level ni kukosa kuelewa ya kwamba Mungu akikubariki unastahili kwanza ushuke. Una gari, uko na nyumba, uko na watoto, uko na shamba, unaosha church, unakuwa usher, unatumika. Uko na gift fulani ya administration ya kanisani, unakuja unatupangia mambo. Uko na gift nzuri ya finances, unatusaidia kupanga mahesabu. Uko na mawazo ya kufanya jambo fulani, unaileta. Chochote Mungu anakubariki nacho, anataka uextend ufalme wake. Mungu ametubariki, hatubariki tu, anatubariki tu enjoy. Tumeona hivyo, we enjoy, tuishi vizuri. Unasikia vizuri, unakutana na mahitaji ya Mungu, alafu unasema ufalme wa Mungu lazima usonge mbele. Siwezi kulala, siwezi kufunga macho yangu mpaka nione hii kitu na hii ingine imeendelea. May the Lord bless you. Tunakushukuru kwa sababu ya kutazama kipindi hiki ambacho tumekuletea all the way from Murang'a Christian Foundation Fellowship. Na ningependa nikuombee mtazamaji kwa sababu ya kukaa pamoja nasi, na Mungu atakubariki. Lakini kabla ya kuomba, ninakuuliza kama umebarikiwa na tena ungependa kutusaidia kuendelea kuhubiri, kuna namba ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kutuwekea msaada wowote. Inaweza kuwa ni 1,000, inaweza kuwa ni shilingi 50, inaweza kuwa ni shilingi 10,000, haijalishi, lakini tunajua kwamba Mungu atabariki maisha yako ili tubariki na sisi tuendelee kuhubiri kwenye runinga hii katika jina la Yesu. Ningependa kuombea kila mmoja. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii kubwa ambayo umetupatia ili tuweze kuleta neno lako kwa watu wako. Ninajua ya kwamba umekuwa msaada wa kila mmoja wetu, na ninajua wote waliosetwa utazidi kuwafungua na kuwabariki. Kumbuka watu wako, wakumbuke mahali tu walipo katika jina la Yesu, ili mkono wako ni wa baraka uwe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Mpaka tuonane wakati mwingine, hifadhi kila mmoja wetu because you are faithful. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Tegea hapo tena siku kama ya leo. Mimi na mke wangu Lucy tunakuambia kwaheri and shalom in Jesus name. Amen.